Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.
Poteza maisha.
Sasa
Ilikuwa muda wa saa 7.
Ikiwa MONUSCO hailipi jamaa za watu waliokufa, zile jamaa zitaletwa kwenyu nyinyi kama vile shirika za kiraia mlioandaa maandamano.
Hiyo mambo ni mambo ya gouvernement, kwa sababu gouvernement ndiyo amefanya maaccords na nani na MONUSCO.
Eske ni gouvernement ndio imeua watu na
Gouvernement ndio ilifanya accord na MONUSCO, na sisi tumeenda kuandamana kwa sababu kuona MONUSCO gisi anasumbua nchi ya Kongo, anatupotezea muda mwingi, anacréer magroupe za armes mu nchi ya kuendelea kuua.
Bwana Atibu,
Haiwezi kuwa échappatoire, haiwezi kuwa. Tunasema tumekufa kweli, tumepoteza watu watano, hatukukuwa na kusudia kupoteza wale watu watano, lakini ile yote imefika iko kukichwa government.
Engagement ambazo mnazikamata, ikiwa siku za usoni mtapanga kuendesha maandamano ili madhara tena siwezi kutokea?
Nafikiria kama kwa dunia nzima article 26 64 inaruhusu kila raia wa nchi kudéclarer droit zao, sababu hatuwezi tishika wala turudie nyuma kusema kama hatuna haki ya kufanya maandamano.
Ikiwa mtajadili tena kuandaa maandamano siku za usoni, munakamata stratégie gani pour que matokeo mabaya tena yasiripotiwe jijini?
Haingi kuwa hiyo. Sisi FARDC haikuua mtu, na sisi hatukuwa na lengo la kutafuta mtu wala kwenda kuharibu vitu vya watu. Nia yetu ilikuwa kwenda mara moja ku MONUSCO. MONUSCO naye kwa unjanja wake amekata singa ya umeme. Na kushukuru bwana journaliste, recommandation yangu kusema kama hivi vyote vilitokea viko kichwa ya government, kwa sababu anaenda fanya macontrats zake zenye raia hatuwezi kubali tuteseke siku zote.
Ujambo mtangazaji.
Tunajua wewe ni mratibu wa shirika la kiraia la Sosiko DRC. Kuhusu hali ya sasa, naona sasa vile activités zimerudia kwenu, mmechukuliaje hali ya leo?
Mtangazaji, kwa sasa tumeona kwanza tuobserve journée ya leo kwa juu ya kuongea juu ya kuzika 5 compatriotes ambao wameweza uawa na MONUSCO. Ni kusema kama sisi atake shirika la kiraia Sosiko RDC na Société Civile Citoyenne tumedécider tuzike hao watu, kisha tunaendelea toujours mu manifestation accompagnée par ville morte pour que MONUSCO itoke. Unajua kama wenzetu wa des nationalistes amejiretirer. Ukisoma katiba, kila mtu ana haki ya kufanya ile liberté d'expression, article 23 ya constitution, mtu anaweza exprimer maopinion yake namna zote. Tukasema que atake Sosiko RDC na citoyenne tutaendelea na maaction mpaka 15 jours ifike, tuhakikishe kama MONUSCO inatoka mwinchi ya Kongo, na njo maana tunaendelea toujours kuambia raia wote wa Uvira et ses environs kutuunga mkono, tukingali tunapiganisha kutumikisha mbino zote pour que MONUSCO itoke, paske tumechoka sana na maactes ignobles inciviques zenye MONUSCO iko na fanya mwinchi ya Kongo kudérouter mamission zake. Umake wakati tulipata MONUSCO ilikuwa mu objectif ya kuappuyer ba FARDC kwa juu ya combattre ba ennemis, mais kwa sasa inaanza dérouter mission yake, haifanyi tena kazi na bakilia ni kujenga tu manyumba, mabureaux omomaki haiko njo kazi ile ilikuwa ni kuappuyer FARDC sur tous les plans. Mtangazaji.
Tumesikia kwenye kikao ambacho mmefanya na meya wa mji, mashirika na familia ambazo zimepoteza wakwao zimejiandaa kwa kusema wazungumze kwenye meza. Je, kwenu mnachukulia aje kuhusu?
Mtangazaji, tunatoka kwenye kikao na meya wa jiji na mafamille za wa victimes. Tunasema kama tunaongea leo compromis ya leo, watu wazikiwe ili tutaendelea toujours mu esprit hizi structure mbili Sosiko na citoyenne mu manifestation accompagnée par ville morte, na lundi tena tutakuwa na ingine réunion ya conseil de sécurité ya kujientretenir vis-à-vis na MONUSCO kuangalia isi itaindemniser hizi famille, parce que hizi famille ambazo zimekufa zimeacha watu wengi sana. Il a fallu MONUSCO tuonane nayo lundi hapa ku mairie iaccepte isinye maactes d'engagement par rapport à hizi mafamille ya maindemnisation ya mafamille. Mtangazaji.
Na ikiwa kama maengagement hizi zitakuwa zinatarder kujibiwa, kwa sababu ni maprocédures Umoja wa Kimataifa hapa Uvira mpaka kifikie kwenye ikulu ya wakuu viongozi kule. Je, kwenu kikawia ile hakuna azimio ambayo tutachukua?
Mtangazaji, tunasema aussi longtemps MONUSCO itakawia kurépondre kwa hizi maengagement maaccords fulani fulani, Sisi kama shirika la kiraia Sosiko na Citoyen ni kizani tutaendelea toujours maaction mpaka MONUSCO itoke, tuikoseshe amani sur tous les plans.
Tunakushukuru.
Ni mimi na
Jambo mratibu.
Jambo bwana journaliste.
Unaweza kujitambulisha?
Mimi ni François Gilima, mratibu wa Lucha RDC Afrique.
Kwa hali ya sasa ya maandamano ya mgomo ambao mlikuwa mnaandaa kwa kusema MONUSCO iondoke, nini mtazamo wako kuhusu hali ya sasa?
Mtazamo wangu ni kusema ya kwamba maandamano imeendelea mpaka MONUSCO iende. Na kwa kupitia hayo ni maandamano isiyokuwa ya fujo, bali ni maandamano ya kuambia watoke tu waende. Na ni hapo tutaendelea naifanya mpaka siku tutahakikisha kwamba MONUSCO inaenda.
Je, kwenye réunion ambayo mmefanya na meya wa mji, mmepatana siku ya kwanza kurudilia ili kupata compromis kwa swala ambayo imefanyika kule. Je, kwa upande wenu ikiwa jibu inakuwa inaweza katarde kwa sababu ya shirika la MONUSCO, je, upande wenu nini mnaweza mkafanya kwa ajili suluhisho ipatikane?
Meya wa muji kama vile gouvernement congolais haina habari ya kutuletea juu ya MONUSCO. Ni sisi raia kujikamata kusharge na kuambia waende. Meya hata waambia waende. Kama anatuambia tukuje siku ya kwanza, sio kusema ya kwamba anatuambia aseme MONUSCO inaenda, ni kutudanganya tu, lakini sisi tutaendelea na kazi ya kuambia MONUSCO uende bila fujo, bila violence, na ni hiyo kazi yetu tunaendelesha.
Neno lako unaweza kutoka kwa raia?
Neno langu kwa raia ni kusema kwamba tunaendelea kutumikia raia, tukue kuda kuzi na raia, wasidanganyike kwenda ku gauche na droite, confiance watupatie. Kwa sababu mimi kwangu ku MONUSCO sio manifestation ya kwanza. Nilifanya manifestation ya kwanza wakati nililutter juu ya exploitation ya watoto, les enfants mineurs. Na ni hii ni ya pili. Na ni hapo naendelea natetea raia tu, na ninajivunishia ile kazi nafanya.
Nakushukuru.
Nakushukuru bwana journaliste.
Waafrika ambao mnaishi nje, mkihitaji kununua vitu China, inatakiwa mjue ya mambo tatu: vitu vigumu, bei nzuri na kampuni ya kuchunguza mzigo wako na kusafirisha hadi nyumbani Afrika. Chungulia w3.mitunda.com. Ni macho yako China.
Usikose kusubscribe channel yetu, like pia na share kwa ndugu zako pia. Gusa kikengele hicho pia, kikidole hicho kinachoinukia upande wa juu.
Kibenge TV.